Shalom, ni furaha kuwa nawe tena siku ya leo. Mungu ametupa uzima na afya. Karibu katika darasa letu, na tunaanza kugundua au kujifunza juu ya mtu mweusi, the black person. Kama tulivyozungumza kipindi kilichopita kwamba kulikuwa na tafsiri nyingi, mambo mengi yanaendelea, vitu vingi vinasemwa kuhusu mtu mweusi lakini neno la Mungu litatufunulia yote. Biblia kama neno la Mungu inadili au inajihusisha na vitu vikubwa viwili. Cha kwanza ni kufunua siri za Mungu au kumfunua Mungu, lakini cha pili ni kufunua siri za Mungu pamoja na watu wake. Kwa maana hii, Biblia ni kitabu ambacho sio kwamba tu utapata ufunuo wa Mungu, lakini pia utapata historia ya Mungu pamoja na watu wake. Unasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 3, Mungu anapomtokea Musa, Musa anamwambia, anasema, Mungu, watu hawa hawatanielewa. Biblia inasema, nitasoma mstari wa 15. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Hilo ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu yangu hata vizazi vyote. Unaona, nayo ni kumbukumbu yangu hata vizazi vyote, ni historia. Kwa hiyo basi, kuanza kumwelewa Mungu vizuri, unatakiwa pia uanze kuelewa historia vizuri. Ndio maana Mungu hasemi tu kwa Musa kwamba mimi ni Mungu. Haijatosha. Anaanza kumwelezea kwamba mimi ni Mungu wa uzao wako, mimi ni Mungu ninayebeba historia yako. Sasa basi, pia sisi ili tumuelewe Mungu vizuri, lazima tuanze kuelewa historia. Sisi ni akina nani? Sisi tumetoka wapi? Kwa nini tuko hapa tulipo? Kwa sababu kila kitu kiko katika neno la Mungu. Hakuna kitu ambacho hakiko katika neno la Mungu. Ninawaambia ukweli, hata ule ukoloni ambao tuliupitia uko katika neno la Mungu. Hata utumwa, hata umaskini tulionao bara la Afrika uko katika neno la Mungu. Tukianza tu kuelewa historia ndio tutaelewa vizuri. Jambo la kwanza ni kwamba Mungu alimuumba mtu kwa sura na mfano wake. Biblia haizungumzi kwamba alimuumba huyu mtu alikuwa mzungu au alikuwa Mwarabu au alikuwa mweusi kama mimi na wewe. Hapana, inazungumza kwamba alimuumba mtu kwa sura na mfano wake. Ikamaliza. Tatizo linaanza kuonekana hapa katika sura ya 10 ya kitabu cha Mwanzo, ambapo tunaona Nuhu ana watoto watatu, na Biblia inasema katika mstari wa 32 inasema, hizo ndizo jamaa za wana wa Nuhu kufuata vizazi vyao katika mataifa yao, na kwa hao mataifa yaligawanyika katika nchi baada ya gharika. Unaona, kutoka kwa uzao wa Nuhu ndio mataifa yalipogawanyika. Mataifa sio races, sio rangi za watu, ila mataifa. La kushangaza ni kwamba mtu mnaweza mkawa na rangi moja lakini mkawa mataifa mawili tofauti. Mtu anaweza kuwa Mkenya ni mweusi, mwingine akawa Zambia ni mweusi. Ni mataifa yamegawanyika ila rangi ni moja. Na Biblia inathibitisha hili kwenye sura ya 11 ya Mwanzo. Anasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Kwa hiyo hawa watu japokuwa walikuwa wamegawanyika mataifa mataifa, lakini walikuwa ni watu wa moja. Kama unavyoweza kuwa wewe ni Mwafrika na mwingine akawa ni Mwafrika, japokuwa ni mataifa tofauti. Kwa hiyo hawa watu bado walikuwa ni watu wa aina moja. Kuthibitisha hili, tusome katika Biblia ya Kiingereza, Amplified Bible inasema, nitasoma hii Mwanzo 11 na mstari wa kwanza. Inasema, the whole earth was of one language and of one accent and mode of expression. Kwa hiyo hawa watu Walikuwa ni wenye lugha moja na aina, mode of expression, namna wanavyojipambanua au namna moja ya jinsi wanavyojipambanua walikuwa ni wale wale. Sasa tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 25 na mstari wa 21. Biblia inasema, Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. 23. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Ninaomba nirudi kwenye Biblia ya Kiingereza, Mwanzo 25, lakini nitasoma mstari wa 23. Biblia inasema, the Lord said to her, the founders of two nations are in your womb, and the separation of two people has begun in your body. The one people shall be stronger than the other, and the elder shall serve the younger. Kwa hiyo unaona hapa Biblia inazungumza kwamba separation, utengano wa watu, aina mbili tofauti za watu huko ndani ya tumbo la Rebeka. Hapa ndio tunaanza kupata kitu kinaitwa race au rangi za watu. Ukiendelea kusoma hii habari vizuri, Biblia inasema kwenye mstari wa 24, anasema when her days to be delivered were fulfilled, behold, there were twins in her womb. Siku za kuzaa zilipofika, tazama alikuwa na mapacha ndani yake. Asema the first come out red all over. Anasema mmoja akatoka ni mwekundu kweli kweli, and hairy garment, na akiwa na vinyweleo vingi, na wakamwita jina lake Esau. Afterward his brother came forth, and his hand grasped Esau heel, so he was named Jacob. Supplementary. Na akafata mdogo wake. Bahati mbaya ni kwamba huyu mdogo wake hajaelezewa zaidi ya kwamba alionekana ni mkorofi tangu kuzaliwa. Kwa hiyo hapa Biblia inaanza kutuonesha kuna mtu mmoja ni mwekundu na kuna mtu mmoja hajaelezewa rangi yake. Nafikiri vipindi vinavyofuata tutaanza kujua huyu mwingine alikuwa na rangi gani. Mungu akubariki kwa kuwa na sisi siku ya leo. Kama kuna swali usikose kututafuta kwa namba zetu za simu, kwa email na kwa Facebook pia Instagram. Mungu akubariki sana.